Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital kukuletea habari mbalimbali zilizoweza kujiri katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi ni Kuthu Mwali. Habari kubwa siku ya leo, kikao cha halmashauri kuu ya CCM Taifa kimeridhia na kufanya marekebisho madogo ya katiba ya Chama cha Mapinduzi na kuruhusu kuongeza idadi ya wajumbe katika halmashauri kuu ya taifa.
Ibara ya 101 kifungu kidogo cha kwanza S ifanyiwe marekebisho na kuongezwa idadi ya wajumbe wanaopatikana chini ya ibara hiyo kutoka 15 hadi 20 kutoka Tanzania bara na kutoka 15 hadi 20 kutoka Zanzibar.
Kamati maalumu ya kutatua kero za muungano iliyoshirikisha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imepongezwa kwa kufanikiwa kutatua kero 4 za muungano kati ya 8.
Kama ambavyo tumejadiliana leo, kama ambavyo kamati zote za kitaalamu zimejadiliana kwa kindugu, tuendelee kufanya hivyo. Ndiyo dhamana ambayo wananchi wa Tanzania bara, Tanzania Zanzibar waliotupatia.
Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA imewakamata watuhumiwa 7 wanaodaiwa kujihusisha na usafirishaji wa dawa za kulevya kilo 16.643.
Lakini kundi la pili, hawa ni watuhumiwa wapya ambao wao jumla watakuwa ni wanne, ambao wao wamepatikana na matukio mapya katika hilo. Kwa hiyo kama nilivyosema, kundi la kwanza ni mwendelezo wa kile kilichopatikana, ambapo jumla ya watuhumiwa wapo watatu ambao wamekamatwa katika mwendelezo wa operation zilizokuwa zinaendelea hapo awali.
Na huko nchini Kenya, serikali nchini humo imeamua kusitisha shule za bweni katika shule za msingi ili kuruhusu walezi na wazazi kuangalia watoto wao. Kwa habari zaidi fuatilia mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital.